Mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi unatekelezwa hapa nchini tangu mwaka 2022 baada ya serikali kuingia mkataba na Benki ya Dunia wenye thamani ya takriban shilingi bilioni 340. Mkataba huo unadumu hapa nchini kwa kipindi cha miaka 5 huku ukitarajiwa kutekelezwa kijiji hadi kijiji. Hatimaye leo hii linafanyika zoezi la uzinduzi wa magari yatakayorahisisha mchakato wa utekelezaji wa mradi huo.
Kwenye vijiji tunapanga mipango ya matumizi ya ardhi ya wilaya, alafu tutapanga mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Na hii vijiji hatufanyi kijiji kimoja kimoja kwa kurukaruka. Tukishaingia kwenye wilaya tunafanya wilaya nzima. Magari tuliyokuwa tunatumia kwa sababu tulisingeweza kusubiri, tuliazima. Tunashukuru sana taasisi nyingi za serikali zituelewa na wizara, wakatuazima magari. Wanatuazima kwa muda mwezi mmoja, mwezi ukiisha tunaomba tena. Lakini sasa kwa haya tutaendelea bado kuazima. Mnaona hayatoshi kwa halmashauri hizo, lakini haya yatapunguza ule ukali, kwa sababu pia magari yale mengi ni mabovu, kwa hiyo tunayatengeneza kwa gharama kubwa. Sasa haya kidogo yatatupa unafuu.
Na magari haya ambayo leo yanakabidhiwa ni magari 16, lakini mradi umejikita kununua magari takribani 70 ya mradi.
Tungependa kuyaona yakifanya kazi ya mradi, na sisi tunaamini ingawa mradi umeshaanza kutekelezwa, magari haya yanaenda kuongeza kasi ya utekelezaji. Tulikuwa tukifanya kazi ya uboreshaji wa milki, kazi ya matumizi bora ya ardhi vijijini, kazi ya urasimishaji kwenye halmashauri za mijini, na tunaamini sasa magari haya yanaenda kuleta chachu na kuongeza kasi ya utekelezaji. Mimi naamini katibu mkuu mtayasimamia vyema, lakini toe wito kwa wale wataalamu ambao watakuwa wanayatumia kuyatumia vizuri na kuyatunza.
Mradi huu umelenga kupatia ufumbuzi changamoto ya migogoro ya ardhi ambayo imekuwa sugu hapa nchini, ikilenga kutoa hati 500,000 maeneo ya vijijini, hati milioni 1 mijini na leseni za umiliki milioni 1. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.